Tafuta picha zetu kutoka kwa maajenti wetu mbalimbali ambao katika sehemu mbalimbali katika Tanzania, ili uweze kupata print nzuri na kopi nzuri inayowaka kwenye screen. Usikose kufika kwa bana Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria, ya dini ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Vile vile utazikuta kanda za season ambazo zimetafsiriwa na vijana wasanii mbalimbali kutoka vile vile kwa wazoefu wanaojua kutafsiri moja kwa moja picha za season wakina DJ Mark. Picha za Kihindi hususan utazikuta ambazo zimetafsiriwa moja kwa moja na Jumakane. Bwana Amazon peke yake katika mji wa Tabora, anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na Mkandara Rufufu. Unaweza kuzipata DVD, VCD na CD.
Papa et maman,
Na hususan utazipata VD, DVC, VCD na kila kitu ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili.
le conseil des
Unapomtaka katika mji wa Tabora, pigia simu Amazon 0745117775 utapata kanda zinazong'ara katika skrini na zenye sauti stereo. Vile naendelea kutoa onyo kwamba jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu. Utakuta ndani hakuna Rufufu, utakuta watu wengine tofauti na Rufufu. Amazon utaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania na popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa. Utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia. Vile vile tunapokea oda ya mikanda yote kama unaijua ambayo Rufufu amewahi kuitafsiri katika lugha ya Kiswahili. Fika kwa Amazon uweze kutoa oda na zitapatikana direct moja kwa moja kutoka Dar es Salaam na kuja Tabora.
savons tout.
Amazon
J'aime ma mère
maarufu kabisa katika mji wa Tabora,
et les parents.
anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na Mkandara Rufufu.
Mon n'est pas des.
Burudika na Mkandara Rufufu, chaguo la wengi. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, Mkandara Rufufu Videotheque iliyoko Mbagala Makuka ni katika jiji la Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena ya kuletea picha ya robo, ni vita vya roboti.
Take a look at the landing strut. And the camera. Any damage? Doesn't seem so. But the circuits have gone haywire.
Picha yetu inaanza wakati makomando wakiwa wanajitahidi moja kwa moja kusaka roboti lililokuwa kwenye misitu ni huko huko katika Vietnam. Picha ni robo, vita vya roboti.
Black Eagle, insert diagnosis circuits.
They're completely blown. What the hell's going on?
Kila kitu hapo tunajaribu kuwasiliana, tupate mawasiliano. Mawasiliano yote yamekatika. Tunajaribu kuwasiliana makao makuu, haipatikani. Makao makuu, makao makuu, makao makuu, message send over, robot linajibu. Kipindi hicho askari wa mguu walikuwa wanasonga mbele katika uwanja wa kivita wakijaribu kushambulia, wakati na wenyewe robot linajibu kwa makombora mazito. Walioshiriki katika kucheza picha hii ya robo ni vita vya robot ni Reb Brown aliyecheza kama Murphy, Virgin, Master, Guang, Bray, Saka, Gorina, Corey, robot lenyewe pamoja na Sergeant Pio.
Radio contact with you now, Black Eagle, but your diagnosis check is not manifest on screen. Give us verbal rundown.
Link-ups are not responding.
Julisheni mteremke chini. Tutateremka chini vipi wakati mawasiliano hatuyapati? Tunababaika ovyo ovyo.
Everything.
Makes no sense, Black Eagle. We pick up no malfunctions from here.
Ndani ya mazungumzo yaliyokuwa yanatoka moja kwa moja katika robot, robot ilikuwa inazungumza kuhusu target kwamba limeipata, na moja kwa moja likipata target robot linaachia kombora zito.
There must be a...
Black Eagle tunajua unatujulisha sisi Black Eagle wakati tunababaika wapi, wala kinachotupiga tuone kinapigia wapi, bado hatujapata mawasiliano. Over.
Oh, repeat, we have lost control.
Hang in there. We'll do a backward check on Omega 1's communications log.
Hurry, for Christ's sake!
Keep radio contact.
Kutoelewana katika mawasiliano kulisababisha helikopta ya kivita ikaanza kwenda ovyo, robot ikaringa.
Seen. On target. On target. On target. Fire. Fire.
Kwa kona lingine helikopta ya kivita ilisambaratishwa moja kwa moja na roboti.
Rating. Private Larry Garino,
Makao makuu yaliamua moja kwa moja kuwachagua vijana akiwemo Private Larry Garino.
ex-Vietnam medical officer Alfred Bray, dubbed Papa Doc.
Padoko ni yeye alikuwa Vietnam.
Martial arts expert. His friends call him Blood.
Tony Pire yeye huitwa Damu. Mwingine alikuwa anaitwa Gong, yeye vile vile ni askari aliyepigana aliyepambana Vietnam. Mwisho Lieutenant Colonel Henry ni Murphy Black, yeye ni maarufu kabisa katika Killzone na amewahi kuongoza vita huko Vietnam.
Zone.
Why do they have nicknames?
Kwa nini hao watu wamepewa majina ya bandia? Maana mimi najaribu kuangalia, wamepewa majina ya bandia huwasaidia sana wakati wanapokuwa katika uwanja wa kivita. Ndio maana siku zote hupenda kabisa kutumia majina ya bandia. Wangetumia majina yao ambayo kwenye name target ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu kutumia majina na kuambia majina ya bandia huwapa nguvu wakati wanapokuwa moja kwa moja katika uwanja wa kivita. Ndio maana kipindi chote wao hupenda kabisa kutumia majina ya bandia. Tunachotaka sisi si majina ya bandia, ni kushinda katika mission watakayokwenda kupangiwa huko katika uwanja wa kivita, kupambana moja kwa moja na robot.
What do you intend to do about Omega One?
Just find him and neutralize.
Kamanda, una mpango gani kuhusu Omega 1 ambaye inasemekana kwamba alikuwa neutralized na kugeuzwa moja kwa moja kwa roboti? Taarifa tulizozipata ndiye anayewahangaisha askari wetu katika msitu. Kazi ambayo inakwenda moja kwa moja kufanywa na vijana hawa ni kuhakikisha moja kwa moja wametafuta robot hiyo na kupambana nayo ana kwa ana, ikiwezekana waweze moja kwa moja kuneutralize nguvu zake na kuipata na kuileta hapa.
You just worry about getting your part of the job done. Clear?
All right, sir.
Kundi hilo ambalo lilikuwa limeteuliwa rasmi liliingia moja kwa moja katika boti ya kivita na kuanza moja kwa moja safari ya kuelekea katika kisiwa ambako ndiko ilikuwa inasemekana kwamba robot lilikuwa limejichimbia. Taarifa za awali kutoka katika vyombo vya kishushushu vilijulisha kwamba San Pedro, kisiwa kidogo kilichokuwa kinambaa katika bahari, ndiko ambako robot lilikuwa linaendelea kufanya moja kwa moja mauaji ya kutisha.
We're only about 10 minutes away, Murphy.
In approximately 3 hours, we'll be in Batu Batu. Listen, between you and me, pal.
Ndani ya kipindi kifupi tutakuwa Batu Batu. Batu Batu ndiko tutakakotua, alafu nitaondoka moja kwa moja na maboti ya kujaza upepo yatakayopeleka moja kwa moja mpaka San Pedro.
Fuck it, Diddy. Quit moving around like you're jerking off. You're making me seasick.
Unaonekana kama vile unanusa madawa ya kulevya. Mimi pia ninapokuona kwa mbali nasikia kama nataka kutapika, kwa sababu sipendi, wala si mimi peke yangu, hata wewe mwenzake unaonekana vile vile unapenda sana mnuso.
Feel you can always kiss my white ass.
Komando hawa wapatao sita ambao waliondoka moja kwa moja kuelekea katika mission ya kupambana na robot walikuwa wanapenda sana utani kipindi chote wakiwa kwenye boti wakielekea katika kisiwa cha San Pedro.
What if there's a delay?
I'll cruise out to sea from the disembarkation point. For 2 days. Those are the orders.
Affirmative.
Hi.
Hey, kamanda, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu. Sitaki Toagi mkono wangu ovyo ovyo ninapokuja kwenye mission. Nimepata taarifa kwamba tukifika hapa tunaanza kazi moja kwa moja. Pana pamoja kwamba wewe ni kamanda na mimi ni kamanda vile vile katika kukupa orders. Hapa nilipo vile vile niliwahi kuwa brigedia katika uwanja wa kivita. Lakini upokee mkono wangu usipokee, kazi ni moja tu, ni kwenda kupambana na dude ambalo limeleta hali ngumu kabisa katika kisiwa cha San Pedro.
And I got mine.
I don't like this business. I don't like you.
You don't have to like.
Najua kwamba umeaminika katika kupewa kazi ulionayo kwenda kuifanya. Sasa mara zote tunapofika hapa lazima nikupe operation order, unanipa zipi nje ya zile ambazo nimepata moja kwa moja kutoka headquarters. Usiniulize maswali, naingia moja kwa moja katika uwanja wa kivita. Huyu bwana huyu anaonekana ni mjeuri. Baada ya kupata operation ambazo zilikuwa katika return, waliingia moja kwa moja katika boti za kujaza upepo. Boti hizo ziliwapeleka na kuwashusha pwani ya kisiwa cha San Pedro. Sasa kazi ya advanced contact ni kusonga mbele moja kwa moja kwenda kupambana na adui ilianza.
I'm your backup. One way ticket.
Well, you know what they say. Life's a bitch, then you die. What the hell's that?
Hicho ni kitu gani Masecha? Hiki ni kidude kitakachonisaidia kipindi chote nitakapokutana na adui. Nitakujulisha taarifa zake. Okay, Guarino pamoja na Pio moja kwa moja na vijana wengine waliomo moja kwa moja katika master pamoja na Gwang Bray, songa mbele, nifuate mimi. Katika operation order walizokuwa wamepata moja kwa moja kutoka makao makuu zilikuwa zinajulisha kwamba adui waliokuwa wanatazamia moja kwa moja kupambana naye katika msitu alikuwa ni adui wa maajabu ajabu. Hivyo walikuwa wamepewa zana za kivita ambazo zina uwezo moja kwa moja wa kupambana na adui wa aina yoyote ile.
Alabama, up here, up yours.
Kucheki alinaonekana kwamba ni ya Gorino. Gorino pamoja na Masichi. Jaribu kuangalia kwa makini, sisi tunasogea mbele kidogo.
Move along, Doc. You walk like a ruptured duck.
Huh? Feel like one.
You're doing fine, Doc.
Papadoko, mbona nakuona kama vile unakwenda una jamba jamba? Hujasikia ni viatu na kanyaga chini hapa vinatoa mlio. Wala mimi siogopi, nasonga mbele bila kuwa na matatizo. Papa Doc wenzake kwa kila mara wakipenda kumtania.
Enemy sighted.
Ba, nataka kupiga, nataka kupiga, naiona target, nataka kupiga. Kuna kitu nimeona. Umeona nini? Kuna kitu nimeona, subiri, subiri, subiri. Kuna kitu. Ngoja, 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 usipige kelele. Kuna kitu kimeonekana mbele kule. Wapi? Kule mbele. Gwang kibonge ambaye alikuwa ni bouncer alimuita kamanda akamsogea. Umeona nini? Pale. Pale kuna kitu nimeona kile unaona kinatikisa nyasi. Pio! Pio! Sogea pale na mashine gani? Umwage Kosovo.
Whoever it was.
Naona hakuna kilichotoka. Hakuna kilichotoka kamanda. Nimemaliza kazi.
Let's move out.
Wacha, wacha, wacha kukodoa macho. Sogea tuangalie Pio amefyeka nini.
Shit, man. I couldn't done all that.
Kumbe unapiga kitu ambacho kimeoza. Kitu kimeoza zamani. Kitu gani sasa? Nimepiga risasi sasa hivi kitu kikaanguka chini alafu kinaonekana kama kimepigwa miaka 10 iliyopita. Ngoja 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 niangalie. Kana alikuwa na bunduki. Alikuwa na bunduki kama vile alikuwa ni askari. Tena ni askari ambaye ametokea naona kama bunduki ya Kichina hii. Sasa hali si ya kawaida humo.
Murphy.
Mafi. Kuna maadui wameonekana kule, wameonekana kwenye miti juu. Juu ya miti, angalia.
There. All right, let's go. With me.
Tunakwenda katika subiri subiri subiri. Tusogee kwa crow. Ule mwendo wa leopard, mwendo wa leopard crow.
Go on. Oh, dear.
Peekaboo.
Subiri. Subiri ni cheki kwanza. Cheki kwanza na binocular. Yes, kuna mtu kwenye mti. Utakaa tayari. Ndizi moja kwa moja kaa tayari. Tutashambulia kwa pamoja.
Follow my line of fire, and you can't go wrong, baby.
I'll take care of that little mucker.
He's mine. Hold it. He's dead.
Ngoja, kuna kitu naona kama kinafyatuka huko juu.
Holy shit.
No, no, no. Mambo ni yale yale. Kachakazwa alafu naonekana kama kaoza kabisa. Nadhani kama kapigwa miaka 20 iliyopita. Moja kwa moja. Angalia. Angalia sasa. Ni kitu gani kinachotakiwa? Panda juu. Alichaguliwa moja kwa moja kijana mmoja Corey ili apandishwe kwa juu kwenda kuangalia ile maiti ilikotokea juu kwenye mti.
Oh, Christ.
Eneo lenyewe linaonekana kama utadhani ni toa ngoma, utadhani kama vile umepita kwenye maeneo ya kibada. Wacha wacha wacha. Nimekamata mguu. Nimekamata na mamba. Ngoja wacha kelele, wacha kelele. Nimekamata na mamba mguu. Wacha wacha tukuongoza tukutoe. Subiri, wacha kelele. Tunaweza kusikia maadui.
It's a pussy. Oh, those sneaky little bastards. They're using the same techniques as the Charlie.
Easy, man, easy. Oh, Papa Doc.
Subiri, Papa Doc. Doc utakuwa naye. Ngoja ngoja ngoja. Linalia ovyo ovyo ili inaonekana kama unaona unamtukana nani wakati unaona mimi ukamata, ungekuwa umekamatwa wewe ungejamba na kujinyea. Mimi wacha wacha kelele. Wacheni kelele, bado kazi iko mbele ya safari. Mimi chuma imeshika kwenye nyama, twende.
Take it easy.
Something in there. I don't see anything.
Kuna kitu master nimeona. Kuna kitu kule ambaye kuna kinaonekana kama kinakatisha katisha. Ngoja ngoja ngoja. Usije ukapiga vita. Ngoja ngoja ngoja. Afande, afande vipi? Atapata matatizo huko.
Remember, every 30 seconds.
Every 3 seconds, huh?
Angalia kila baada ya dakika 3, nataka dakika 3. Ngoja dakika 3 hiyo. Anadhani huko kwenye msitu ni mchezo. Master alikuwa anajua baadhi ya siri zilizokuwemo katika msitu huo. Tena mzinga wa snake wewe wakapata. Sasa vitu vya namna hiyo unajua dawa yake ni kulifyekelea mbali na panga. Ngoja. Mbele kunaonekana kama kuna watu wanaota moto. Ngoja ngoja nifunue nione. Ai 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 ai, kitu gani? Maiti. Maiti zina utadhani zinavuta sigara katika skeleton. Kwang aliona maajabu. Rusha. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kwa kweli inawezekana tukawa hivi hivi vipi? Nimesogea hapa nimeona hivi vitu vinatoa moshi. Sasa kila maiti tunaiona inaonekana kama vile imekufa sasa hivi, lakini ukicheki mwili umeoza kama miaka 10 iliyopita.
An ambush. They shoot in all directions.
Doesn't make any sense.
It's scary. There are no isolated tracks. He's a ghost or very special man.
Sehemu ambako linapitia hili dude hapaonekani hata unyayo. Kuta limelaza nyasi, lakini ukiangalia chini unyayo hauonekani. Sasa hao wenzangu, ngoja barabara, nataka kupiga target, nataka nipige target, nataka nipige target, target naiona, nataka nipige target, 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 target.
Show yourself, I'll shoot!
Jionyeshe, jionyeshe, usiseme kwenye kanyampasira, utokeze waziwazi.
You gotta pay for this.
Enemy sighted, moving target, dragon bird.
Black? Black, is that you? You incredible shithead.
Unaonekana unataka kunitisha wakati mimi nina silaha.
It's you.
Ngoja nibonyeze remote nikufyeke mbali. Chukua kisu.
What? What was that sound?
Nimeliona. Nimeliona wapi? Umeona? Limetupa kisu. Limetupa kisu kidogo lilinasa. Kisu kikanasa kwenye mti. Ni lenyewe jeusi, limekaa kama kinyamboleo.
Did you do that?
Na uwezo wa kutupa kisu kikanasa kwenye mti na kuingia kiasi hiki. Hii si nguvu ya kawaida. Inaonekana kama ni nguvu ya wewe, mbona kina moto? Kisu kinaonekana kina moto, tadhani kimechemshwa moja kwa moja kwenye furnace, kwenye tanuru.
How's the leg doing, Peel?
It's fucked.
Pili inaonekana unakwenda ovyo ovyo, unatetemeka. Hapana bwana, sitetemeki kwa sababu safari toka asubuhi mpaka saa hizi hatujaliona liadui, tunasikia linasema tu hii na Inatutia wasiwasi kwa sababu sijawahi kwenda kwenye vita nikaona adui anazungumza aonekani. Safari iliwapeleka moja kwa moja mpaka kwenye daraja. Walipofika darajani, ilibidi moja kwa moja Kwang aliyetangulia kufika darajani atoe signal ya kuonyesha kwamba mbele kulikuwa na kitu.
Vibration. Someone there.
Mbele nimechungulia, nimeona kama kuna sauti za watu wanakuja. Sasa tusoge, tufanye, ngoja twende. Sogea mbele.
Quang feels vibrations. Yeah. Right. And his balls begin to tingle and jingle.
Na kweli pale walikokuwa wameteki cover kwa mbele waliweza kuona maaskari wakiwa na mateka wakiendelea kuwakimbiza huku wanawafanyia mateso na unyanyasaji, mateso makali kabisa na mauaji vile vile.
What are you, psychic?
Shut up.
Pia wanafanya kitu gani? Lazima tusaidie bwana. Mbona unaonekana kama wanatesa watu?
They're running them down like jackrabbits. What do we do, Major?
Look, we are not...
Major, tufanye nini? Wacha. Hii si kazi iliyotuleta bwana. Tuache waendelee na shughuli zao. Tumekuja kwa kazi ya kulitafuta roboti. Au wako na misheni zao, tuachane nao? Hapana. Hatuwezi kuacha watu wanaendelea kuteswa namna hii. Lazima tuwasaidie. Miongoni mwa mateka waliokuwa wanafukuzwa na maadui alikuwa mwanadada. Mwanadada yule ndiye alibakia pekee, wakaanza kumfukuza kuelekea kule walikokuwa wameteki cover.
I bet one of these
Lazima tumsave. Lazima tusaidie huyu msichana. Hawezi kumfanyia mateso namna hii. Meua wenzangu. Meua wenzangu, tunakwambia mwache. Nasema 1 2 3 mwache. Simwachi mimi. Simwachi. Nakwambia 1 2 3 mwachia unakufyeka. Nasema simwachi mimi.
3.
Jifichani linaingia.
On target. Receive. Fire. Fire. Fire.
What the hell? There must be more of them. And they're well armed.
Tushambulia magari inawezekana. Pamoja kama tumeua wale inawezekana kwa wengine. Hapana. Mashambulizi yalionekana yanatokea katika sehemu moja ambako nimeona dude kama jitu jeusi. Na waelezeni kwamba kazi ni ngumu. Mimi Master tunazungumza nini? Kama unajua lilipo kwa nini usiseme? Unabakia kubwa tabota ovyo wala ueleze kitu cha kuweza kusaidia kundi.
All right, move out! Come on.
Enemy sighted. Moving target. Tracking search. Receive. Azimuth elevation coordinates. Receive. Scan set. Doppler frequency. Receive. Target.
Katika kipindi cha mwanzo robot lilipokuwa linawaona jaribu kuzungumza kuhusu target, lakini bado lilikuwa lijafikia wakati wa kuanza kuwashambulia mmoja mmoja.
Full fire. Receive.
Sasa iliwapeleka moja kwa moja mpaka nyakati za usiku. Hawakuwa na lingine usiku. Baada ya kusikia hali ya hewa imetulia, waliamua moja kwa moja kuchukua kitu inaitwa shushi.
Shit, man. I've seen some heavy greens in my time, but this sure takes the cake.
Kipindi kirefu sijawahi kuona hali ya kijani namna hii. Msitu unaonekana kwamba mvua zinakuwa mbona toka tumefika leo ni siku ya pili hatujaona. Hapana, hapo panaonekana, ndio maana msitu ni mzito, mvua zinanyesha kipindi chote. Msichana huyu aliyeweza kujitambulisha kwa jina la Virgin alikuwa karibu kabisa na Reb Brown aliyecheza kama Meja Murphy. Ajaribu kumpa historia ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea na yeye aliweza kuingia vipi mikononi mwa maadui.
I thought that's why you came here. The entire village of Coronado was razed down to the ground. Everyone was killed, the women, the
Askari wote waliofika katika eneo hilo walidhania kwamba askari walikuwa wanaingia msituni na kuuawa. Taarifa zilikuwa zinatokea kwenye kijiji. Ndipo maaskari walipovamia kijiji chetu na kuanza kutua, wakaua karibu kijiji kizima. Lile kundi ambalo limeliona linakimbia ndio tulikuwa tumebaki. Sasa kwa nini? Kwa nini hakuweza kutafiti na kuona ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea? Hapana, maaskari hao hawataki kuchunguza kabisa. Ukicheki katika kijiji mambo yamekuwa ni magumu, tadhani labda kimevamiwa na kolera na watu wote wamekwisha. Sasa mimi sikubakia kabisa na kitu chochote, hata ndugu zangu wote wamekufa.
Only me.
You'll be all right.
You okay, Peel?
Yeah, all right, man. Where are we? It's a good guess.
Nitapata target na kufyakilia mbali. Nitapata target, nitapata target, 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 target.
Received. Received.
Sogeni, sogeni huku, naona kitu mbele kama kijiji nini? Cheki kule mbele kule. Naona kijiji lakini hapa. Hapa ngoja niweke binocular ni cheki vizuri. Lakini hapa kunaonekana kama kuna maaskari. Ndio. Kuna maaskari wanalinda. Ngoja. Nitateua wawili sasa mwende mkajaribu kuona ni kitu gani kinachoendelea. Alafu sisi tutakuja kuvamia kutokea nyuma yenu.
This is not our mission.
Mission yetu sio kuvamia kijiji. Kama mnataka kwenda huko mimi siendi. Ukae kimya, sisi tutafanya kazi. Gorino pamoja na mwenzio, nenda mara moja. Wacha kumjibu afande namna hiyo wewe. Master. Wacha kumjibu afande namna hiyo, umekuwa na dobo limekaa kijabajaba. Makomando walioteuliwa walishoita mpora mpora kusogea pale kwenye kijiji na moja kwa moja walianza kazi ya kikomando ya kunyemelea kisa. Kwa sababu niko mbali, dawa yake ni naifu. Ni kumsogelea na naifu mpora mpora, alafu nije nimchwekeze. Ngoja, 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 ngoja. Wacha kuboya, wacha kuboya. Pole pole, wacha.
Garino got one.
Gorino namuamini sana kwa kisu.
Kama wacha mambo ndio vizuri. Gwanga. Gwanga sasa sogea mbele. Sogea mbele sasa, inawezekana tumechokoza nyuki. Na wewe mwenzako utabaki hapa na wawili watabaki. Itakapofikia time mnavamia wote kwa pamoja. Twende.
Well, just sit tight, honey, and squeeze.
Sasa ulikuwa ni wakati wa risasi.
What are you gonna do, Quang? When it's all over? Madre de Dios! What are you going to do now? Come on. I'm gonna die!
Mbavu mshikaji, pumbavu. Wacha kale. Kichwa wewe. Wacha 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 wacha. Gwang alikuwa ni bausa kama tawi. Nyinyi mbwa, nyinyi mbwa, chini.
Easy does it, one at a time. Hey, where are you going? Careful.
Don't move.
Ukae kimya.
Let's go.
Niache mimi madevu. Oh, unakimbia wapi? Niache niende nikaangalie.
Damn good job. All right, let's make a clean sweep of the area.
Kana kimbia kana ngoja nicheke. Cheke ndugu zangu. Kana kimbia kana kaangalie. Kaangalie kanaweza kukuta maadui bado wapo kule. Wakati huo Pio bado mguu wake ambao ulinaswa na mtego alikuwa anakwenda huko anachumbagira. Mguu bado uko ovyo ovyo.
Ass. He's gonna cover mine.
Jamani, ndugu zangu, jamani.
They're just children.
Pande pote tulikuwa tunaishi mimi na mama. Nakuja, nakuja, target, nakuja, target, target.
That's just what I need.
Pio anacheka mbele. Anaona kama robot inamsogelea. Pigwa akadondoka chini Pio. Nini? Ama tumesikia kama sauti ya Pio huko.
Come on! Come on! Pio!
Pio, Pio vipi? Pio, Pio, vipi? Gwang alisogea mbele na kuanza kuchunguza ni kitu gani kilichomshambulia Pio.
Bitches.
No, it's not gorillas.
Sio gorila. Sio gorila, inaonekana kuna kitu cha ajabu ajabu. Tulikuwa tumeshajulishwa kuna kitu cha ajabu ajabu ambacho kimemshambulia Pio, sio gorila. Kwa sababu gorila waliokuwa hapo wote tulifyeka, tulizunguka ikambi, wakashambuliwa.
Fire. Fire. Fire.
Hey, look at that.
Sasa niko wapi? Ngoja. Ngoja. Nasikika mbele kule.
What do you mean he?
The hunter.
Ni mtu, ni jini. Mtu toka lini akawa na rangi nyeusi namna ile? Hapa inawezekana. Limevaa vyuma. Kana lenyewe limevaa ngoja. Ngoja mimi Gorino, piga.
Garino, get back here!
Gorino alishikwa na hasira. Akatimua mbio moja kwa moja kulifuata kule alikokona linatokomea moja kwa moja kwenye msitu. Kamanda Mafia aliondoka moja kwa moja akamwacha msichana akiwa na Masich. Msichana Virgin alibaki na Masich. Kamanda Mafe akaongoza moja kwa moja kikosi hicho kulifuata dude.
Where are you hiding? You son of a bitch!
Umejificha wapi wewe mbwa? Jitokeze, jitokeze wazi wazi ni
Garino!
Hey, Diddy Bopper! Come on out, man!
mpaka nilipate mimi. Wenzangu utakupata target, utapata target, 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 pata, pata, target.
Garino!
Gorino, Gorino unakimbilia wapi? Urudi huku.
No, get back here!
Fire. On target. On target. On target. On target. Receive. Receive.
Fia alisikia kwa mbali sauti ya Gorino inaishia. Alikuwa tayari moja kwa moja Gorino ametandikwa kombora. Vuta, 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 vuta kuna kula, vuta, vuta, vuta. Alivuta moja kwa moja Gorino na kusonga moja kwa moja kwenye msitu. Kuna michirizi ya damu. Mpeleka wapi? Ngoja. Angalia hali ya msitu leo. Haya ni mapambano. Ni mapambano ya mauzauza. Nini? Nini hicho? Damu. Amepitishwa hapa nini? Mkono. Ni mkono. Ni mkono wa nani? Ta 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 ta. Yatalala. Mambo gani hayo? Vipi?
Yeah, and it's not very pretty.
Damn.
It's his hand.
Limebakiza mkono. Mwili mzima umekwenda wapi? Kana kama ninakula hata watu. Hapana. Mimi kwa kweli sijaamini. Mimi Guang sijaamini. Lazima nihakikishe ubaunsa wangu nimeutumia kupambana na hili dude.
Come on. Major, I think this fellow...
Ndio. Imepatikana identity card. Check your identity card, angalia hilo jina ni la Lieutenant nani hilo.
Remember him?
Yeah, but now we gotta look for Garino.
All right, let's find the rest of his body. Search the whole area.
Tunapaswa tuangalie eneo lote. Tusikate tamaa wala tusiogope. Bado tuendelee kulisaka. Tunaweza tukapata ushindi.
Nimewahi kupambana vita, nakumbuka vile vya kwenye Strike Commando, lakini hivi vya kwenye robo, vita vya roboti, sijui kama ushindi utapatikana humu. Humu ni kanyabazongo tupu.
Come out, you bastard! I got a painless cure!
Nasema kama wewe kweli kweli ni mwanaume ujitokeze uje bayana tukuone.
Azimuth elevation coordinates 3 short side out.
Corey?
I saw it.
What did you see?
Kole umeona nini? Niliona mbele, ndio maana nikaamua kupiga risasi. Niliona mbele kitu. Hata mimi madevu. Kuna kitu niliona mbele kinakatisha, alafu baadaye kikaingia kama kimeingia kwenye miti. Mimi Corey niliona kweli, na ndio maana nikawa napiga risasi.
Virginia, come on! Bam the Red Dog. Bam the Red Dog. Come in, Red Dog. Come in.
Mbwa mwekundu, mbwa mwekundu, mbwa mwekundu, natuma taarifa, natuma taarifa over. Hawajibu. Makao makuu hawajajibu lolote, inaonekana operator amelala usingizi.
They make it.
Wewe Masichi inaonekana kama hutaki mapambano. Kilichokuleta huku ni kitu gani? Ngoja, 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 afande, ngoja, afande, ngoja, afande. Kisu chako kina makali kama unaweza kunikata koo. Nina nia ya kukata koo. Kwa sababu tunapanga hili, wewe unavuruga. Tunapanga, ngoja, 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 afande, ngoja, afande, nimeacha. Nimeacha. Nimeacha, nitaeleza. Nitaeleza kile kitu yako, kile kitu cha kufanya nini? Ngoja basi nitakwambia. Nitakwambia kile kitu cha remote. Kina kazi kinatakiwa kifanye, lakini sasa nilikuwa bado sijapata nafasi ya kukueleza. Sema, unaonekana Masichi wewe ni gaidi katika kundi letu, unaonekana ni msaliti, ni gaidi mkubwa. Ngoja, naona maisha ni kwangu. Mali kwangu hata damu inataka kutoka. Nitakufyeka shingo.
You know, I had more tests to do, things like that, but
Now it's out of control.
yeah, I'm afraid so.
Well, if you created it, then you can destroy it.
Afraid not.
Ile duda afande aliwezi kupigwa na risasi za kawaida. Inabidi kutumia remote ndipo unapoweza kulishangulia, kwa sababu limejengwa katika misingi ya kuneutralize risasi. Risasi zikifika pale zinayeyuka bila kutumia remote, ili kusudi kusawazisha mitambo iliyomo katika dude hilo, ndipo linapolipuka. Kwa risasi hivi hivi tunapigia ngoma kwenye maji. Sasa unanikaba hapo, nimekumegea kidogo tu, lakini bado mambo ni mazito.
That guy crazy. No good, Major. Maybe you better kill him.
Ndio, una mchango gani wa mawazo? Kwa sababu mambo, angalia angalia kwa makini Masachi. Masachi anawezekana akawa ni msaliti, kwa sababu mambo anayoyaelezea kwamba risasi zetu hazifai kitu, bado sijaweza kuamini. Inawezekana tu hatujalipatia risasi sawa sawa. Tunapiga risasi zinapiga ovyo ovyo. Tukipiga risasi barabara moja kwa moja kwenye kichwa au kombora, lazima litasambaratika. Phil alipochukua kile kitambulisho na kukiangalia kwa makini, alikumbuka tukio moja lililotokea katika siku za nyuma, kwa sababu jina alilolikuta pale kwenye kitambulisho lilimjulisha mtu mmoja aliyelipuliwa na bomu kipindi hicho wakiwa katika mapambano ndani ya uwanja wa Vietnam.
Yaani ni ngumu, nimepigwa kombora. Mafi aliendelea kufikiria, bado anakiangalia kitambulisho. Martin, Martin, Martin vipi? Kumbuka nilikwenda kumsave huyu Martin, halafu sikujua amepelekwa wapi. Na inaonekana ni yeye Martin alikuwa ni madhehebu ya Lutheran. Sasa huyu Martin alikwenda wapi? Nabakia moja kwa moja na alama ya kuuliza katika kichwa changu.
The river.
Jua hapo kwenye mto inabidi tuvuke mmoja mmoja, tukienda moja kwa moja kundi, inawezekana kabisa katika maji kukawa na mabomu. Sasa mmoja atangulia kuvuka. Pole, vuka. Ngoja fanya nivuke, nisiseme sana kwa sababu navuka huku natetemeka.
What do you mean? I was on one side.
Inasemekana wewe una taarifa kamili, lakini unashindwa kusema ni taarifa zipi wewe message. Najua mimi na madevu yangu nashindwa kukuelewa kama unataka kutusaidia au hutaki kutusaidia katika mission hii. Hii mission bwana, mimi nimeletwa kwa kulazimishwa. Ninajua ni kitu gani kinachoendelea na najua kama duda hili si rahisi kulipata. Nimevuka na chini kuna tope tope ndogo ndogo, mwingine avuke.
Why don't you go next and help Virginia?
Gwanga. Gwanga wewe vuka na kadada. Gwanga wewe vuka na kadada ukavushe.
That's it. You got it.
Yeah.
Here.
Masher, it's your turn.
Masacho wewe gaidi vuka. Mzee usiniite gaidi. Nakwambia vuka. Bray, Bray vuka. Na mimi niende.
Hey, row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream.
Move it, Frank!
Yes, sir.
Enemy sighted. Target tracking search. Receive. Receive. Target center. Receive.
Target, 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 target nimepata.
Fire, fire,
Bray vipi mbona uvuki? Ni kitu gani? Nimekamatwa Kakongoijoria. Nimekamatwa Kakongoijoria huku.
Receive. Receive.
It's pulling me!
Navutwa kwenye unyayo. Ngoja tuvute. Navutwa yawa Bunisafu navutwa. Wakaruka moja kwa moja Mafe pamoja na Corey ili kuja kumsaidia.
It's flaming!
Target missing. Resume search.
I didn't see a damn thing.
Me either. Where the hell is
Kwa amezamishwa upande gani? Mbona aonekana aliko kwenda? Kitu gani? Piga mbizi tena.
You know, it won't make any difference.
Na hivi vita ilivyo ya maajabu. Huyu naye amekwenda Oh, unazungumza nini? Unazungumza kitu gani wakati mwenzetu anakwenda? Baada ya kwenda basi, ngoja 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 Gwang. Gwang, ngoja pumbavu. Na hiki kitu umeshika kitu gani? Sasa tupa wewe. Wewe umetupa silaha hiyo. Hiyo ni silaha. Silaha gani bwana? Silaha gani mbona hujatumia? Kama ungekuwa ni silaha ungeitumia ikaweza kusaidia moja kwa moja kusevu kisanga.
Damn it, we almost had him!
Tokeni. Tokeni na naweza tukanaswa na sisi. Sasa hatuna kazi nyingine ni kuendelea kusaka kwenye msitu. Baada ya Bray Madevu kuvuta moja kwa moja alikwenda kutupwa pwani kabisa kwenye mto huo. Baadaye baada ya kupata ubaridi kidogo alianza kujiwa na fahamu. Nimetupwa. Hata bunduki sina. Nasikia kanyabazongo. Yaani toka hapa nisije kanikuta hapa likanichukua mkuku. Ngoja ingia msituni nikotore. Niko hilo linanijia nitimue mbio.
Receive azimuth elevation coordinates. Slip, slip, blue, blue, blue. Resume search. Receive. Keep better not, better not. Azimuth elevation coordinates. Receive. Scan set.
Find the jungle, quick!
Bray, usogea katika upande mwingine, tuko tunakutafuta.
Hurry! Hey, sir! Hurry! I'm over here!
Hii wakati anatimua mbio ovyo ovyo, alikuwa analiona kwa nyuma robot likiwa linamfuata.
I'm over here! Where the hell are you? Ray! Ray!
Papa Doc!
Wewe bado vipi? Umeona nini? Ilikuwa linanifuata, alafu mimi nikakimbia nikaliacha. Kuna kitu, ngoja, kuna kitu kinakufuata kwenye mguu, ni kitu gani? Anavutwa, tumfuate. Nakwambia amekula kona. Amekula kona, limemsongomeka moja kwa moja. Wala hata sikuona ameelekea wapi, limepotea kama mzibu. Hapa anapona mtu leo. Remote yangu Gwanga ameitupa kwenye maji, lakini nimebakia na moja. Hii ndio itakayo save kisanga. Nimebakia na hii moja, wala hawataiona. Lakini ile waliotupa kwenye maji ndio ilikuwa babu kubwa. Tatumia hii.
Oh my God.
Kampeni. Hii ni maiti. Nasikia ni maiti ya Bray. Imeshachoma moto. Likichukua lenyewe linarusa moja kwa moja na umeme na kuchoma moto na kuchukua nyama zile za muhimu, inabakia moja kwa moja skeleton. Hey, halo. Wacha. Wacha tulisake.
Mimi master nikiwaambia wanadhani ni upuuzi. Sasa wazee, ni kujenga ngome kubwa kwa kufuata ushauri wa master. Alafu likija kutushambulia hapa kwenye ngome ndipo tutakapoweza kufanya kazi. Kwanza vipi unaweza? Hii ngome tunajenga na kuweka moja kwa moja sandbags zitakazosaidia kama litaachia makombora hayataweza kutupata. Kwa hiyo huu ni ushauri mkubwa kabisa, kwa sababu kuzunguka msituni tunalifuata. Sasa hivi kumbuka kwamba tumebakia wanne peke yake. Tuendelee.
Good. If he tries to get near, we can see him. He'll be blown to hell.
He's picking us off, one by one, like a hunter.
What was that device on the belt that Kwang threw in the river?
Electromagnetic impulses to control computers. They're harmless for humans.
Could you have destroyed him with it?
No. But we would have had another weapon if that gook hadn't acted like a madman.
You son of a bitch! You're the crazy fuck that invented that thing out there.
Katika kipindi chote tunaandaa ngome, ulisema kama ngome itatusaidia. Mwache. Mwache. Oh, anasemi. Hasemi kwa sababu anakuona kama mwache anaweza akatosha. Ngoja. Hii boti yangu. Boti yangu mliotumbukiza kwenye maji ingeweza kusaidia katika kuliangamiza. Sasa mimi Gwanga, toka hapa. Toka hapa, cha ushauri wako wa kipuzi.
He'd be very happy to fix the fucking machine. Now listen to me, you bastard. Get out there and fix your lousy toy.
Back off, Corey.
I don't want him in here. He killed Peel, Garino, and Bray.
Amekufa Peel, amekufa Gorino, amekufa Bray. Unataka tuishe na sisi? Ndipo utoe ushauri. Kitu gani unafanya master? Master ueleweki. Mimi kila nikitaka kutoa ushauri kibonge anaonekana kama na wewe mwenyewe ulitaka kulikata shingo.
Major.
Kidude nimekitoa kwenye begi lake. Sasa hii inaweza kusaidia nini? Elezea kitu kinaweza kikasaidia nini katika kupambana na lile dude. Sema unataka useme au sivyo nitakufia kila mbali sasa. Najua kuna namba hapo inabidi ubonyeze. Sasa likija utaweza kutumia kidude na kuiangamiza au hapana? Mkiendesha mkuku naweza nikakataa kuwasaidia kwa sababu inabidi niende katika utaratibu. Mimi ninajua nifanye nini katika kidude hicho ili niweze kuliangamiza. Saidia mara moja.
Out there, right now.
Kama lina njoo, inaonekana lina njoo, jifiche.
Elevation coordinates.
Nasogea, nasogelea ngome, nasogelea ngome, target naiona, target naiona, nasogelea ngome.
He's suspicious. He's skirting around.
Kweli, kwa kweli, kama ni lenyewe. Naona, ngoja, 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 ngoja. Ni kweli. Ni kweli. Inaonekana kama ni chuma tupu. Ngoja, ngoja, ngoja. Sio chuma tupu. Imejengwa na mitambo ndani yake. Sasa master unatakiwa uende ulisogee. Naweza kwenda. Naweza kwenda, lakini karemote kenyewe hakana nguvu kama ile ambayo Gwang ametupa kwenye mto.
Your land.
But then use this damn thing to destroy it.
Chukua remote hii. Uende ukaliangamize. Nitajaribu. Nitajaribu nikifanikisha mkuu Meja Mafi naweza sasa wacha niende nisogee karibu kwa sababu inafanya kazi ninapokuwa niko karibu nalo.
He's too far away, and he's got his back turned.
Just do it.
Sitaki maneno mengi. Nenda kaliangamize tumalize mission.
Nothing is going to happen.
Litekenya tekenya tu wala ifanye kazi. Nataka tekenya, mwambie huyu asogee karibu nalo.
On target. On target.
Get out!
Received. Fire. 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 Fire.
What's he up to?
The guy's laid the mines. He's blowing a path straight to us.
Fire. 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 Fire.
The mines. He stepped right on them like it was dog shit. Look at him.
Can't believe it. There's not a scratch on him.
He can get through. Now I can move in for the kill.
Unaona, inawezekana linafikia katika mwisho wake mkuu. Siamini kabisa. Basi sasa kitu gani? Mimi ngoja nijiandae nisogee. Kuna nyingine mkuu ninayo hapa, inaweza ikasevu kisanga. Master alijitolea moja kwa moja katika kipindi hicho na kuanza moja kwa moja kulisogelea roboti.
Go on.
Lipua. Lipua, usibabaike, nakwambia lipua. Akapata mkono. Roboti doroka chini.
On target.
Ilikuwa ni pigo moja tu. Master alikwenda na maji.
Corey, where are you going?
I can't sit here anymore. I gotta get that bot.
Unakwenda wapi? Siwezi nikakaa hapa. Siwezi nikakaa hapa, nalifuata huko nilipo. Corey aliondoka kwenye ngome kulifuata dude kule kule alikoona. Limemlipua moja kwa moja Master. Hii remote. Akitaka remote kenyewe akakufanya kazi. Corey naye alikwenda na maji.
Get out of here now!
The whole field's mine!
We don't have any alternative! Let's go!
Gwang na Virgin ambao walibakia waliondoka moja kwa moja na Mafi, wakaona shambulio la makombora yaliyokwenda tupa moja kwa moja na roboti.
I stay here.
Mimi nabaki hapa. Sisongi mbele zaidi ya hapa. Gwang, Gwanga nini? Mimi nakisema sisongi mbele zaidi ya hapa na ngoja lije hapa hapa linifyekelee hapa hapa. Sasa Gwang nakwambia kamanda, wewe chukua mkono. Kama utafaulu kulipiga piga, mimi ngoja niondoke na kadada. Virgin tu jamani, mwanzo mwache abaki hapo. Jua likinikuta nimevua nguo ndio itakuwa vizuri, nije nifyekane nalo na panga langu mie.
Target centered. Received.
Robot ilisogea na kuweza kumuona, likamweka moja kwa moja kwenye site.
Target centered. Received.
Unasikia sauti? Unasikia sauti? Lenyewe limemfyeka Gwang.
Oh my God.
Mbona njia zinaanza kunichanga? Umesahau njia? Nasahau sahau kidogo, lakini naona tuelekee wapi? Sasa huko huko.
I can't make it!
Naona miguu kama imechoka. Unachoka nini? Usichoke. Lazima tuendelee, tutafute sehemu tujifiche, kwa sababu mimi najua ni wapi tunaweza tukajificha, kwa sababu eneo hili nalipata pata. Sasa mimi nasikia nimechoka, sasa tukapumzike kwanza, alafu kesho ndo tuanze kukotora. Twende, onyesha njia kadada.
Moving target, tracking search.
Target zimebakia mbili, zimebakia mbili, zimebakia mbili, target. Lazima zipate target, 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 target lazima nipate.
Acid I out, receive, resume search, resume search, receive. Target facing, target facing, target facing, 3 natural side out, 3 natural side out, receive.
Safari iliwapeleka moja kwa moja mpaka usiku. Waliweza kufika kwenye nyumba baada ya maelekezo kutoka kwa Virgin, msichana aliyebakia moja kwa moja na Reb Brown. Major Murphy ambaye ndiye Reb Brown alianza moja kwa moja kufuata maelekezo ya msichana huyo.
There's a storage room at the end of the hall. Maybe there's something in there we can use.
Ni hapa tunaweza kukaa kwa usalama. Halafu kesho kutakapokucha tuweze kuendelea na safari. Tuone kama tunaweza tukapona msituni humu, kama litakuwa halikutufuata.
Hey.
This is it.
I'll go first. It's all right.
Give me some light here. Good.
Sasa inawezekana kama nitapata madawa yako hapa, sababu taarifa nilizopata kutoka kwa message naweza ikasaidia nikichanganya madawa. Unajua linaweza kaua moja kwa moja kwa kutumia chemical. Madawa ya mchanganyiko yanaweza kuwa yameboreshwa moja kwa moja na dawa mbalimbali. Unaweza kupata chemicals moja kwa moja na kulianga. Mimi nakuangalia wewe kwa sababu hapa mimi sina lolote la wasikiliza tu. Ngoja, nimewahi kufanya kazi katika maabara ya sayansi ya dawa mbaya kabisa zinazotengeneza mabomu makali. Kweli najua, niachie mimi kazi hiyo. Ikiwa wanadhania kwamba tayari walikuwa wameshapona katika vita vya robot, robot nalo lilikuwa limeshapiga shabaha na kuona pale walikokuwa wamejificha.
It's ready, I think.
All right.
What is that?
It's a tape Masher gave me to listen to.
Nilipata remote kutoka kwenye mfuko wa message. Ngoja nisikilize inasemaje.
That's probably you, Black. What you're fighting is more than a machine.
Kitu tunachopambana nacho ni zaidi ya mashine. Jaribu kuangalia kwa makini, kwa sababu kimeundwa katika mtindo ambao hauwezi kabisa kupambana na binadamu wa kawaida. Inabidi kutumia chemicals kuweza kuliangamiza. Nakumbuka kwamba hilo dude unalotegemea moja kwa moja kupambana nalo ni Omega 1. Omega 1 ndio simbo inayoweza moja kwa moja kusaidia kuweza kufumbua, na ndipo unapoweza kugundua ni kitu gani kilichokuwa mle ndani. Imetengenezwa katika hali ya hatari kabisa.
Martin Woodring. They brought him into our center more dead than alive. We were able to save only the parts that really interested us, his head and his brain. He'd been
Katika kichwa chake imepandikizwa hali ambayo haliwezi ikatambua ni kitu gani kinachoendelea. Ukifaulu moja kwa moja kulijua na ukalita jina likaitika, inawezekana ukafaulu. Inawezekana ni Martin. Ni Martin. Kitambulisho kinaonyesha kwamba ni Martin alikuwa rafiki yangu. Labda ndiye yeye aliyebadilishwa na kufanya kwamba ni fighting machine, ndiye anayetupa hali ngumu. Ni kitu gani? Kitu gani? Inawezekana kama tunasogelewa. Ngoja, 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 ngoja ni cheki. Pigwa ikampiga akadondoka nyuma. Nikaingia mle ndani sasa zima zima. Anza kupigwa kati ya robot na Major Murphy Reb Brown. Ngoja nitafute dawa. Hii dawa naweza nikafaa, ngoja. Ngoja nije. Martin Woodring. Martin. Martin Woodring. Martin Woodring. Martin. Martin.
Ndipo alifunua uso na kuionyesha moja kwa moja sura yake kwa mara ya kwanza. Martin! Martin vipi? Martin! Rafiki yangu Murphy. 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 Nilielewa mpaka alivamia.
Signal, signal, receive, receive.
Nimelifyatua. Nimeshaitambua ni Martin Odri. Nimefyatua lakini hiyo hiyo tena.
Target centered, target centered, receive, fire.
Na Virgin alifaulu moja kwa moja kulimwagia madawa. Madawa yale alifanya umeme ukaanza kupiga shoti. Wakatoka nje mkuku.
It's over.
Hivi nadhani hatuna tena tabu. Asante. Asante, naona kama walifieka. Wamelifyeka, twende zetu. Safari iliwapeleka moja kwa moja mpaka pwani ambako waliweza kuona boti kwa mbali wakawa wanaliita. Robot iliweza kuruka kwenye moto. Linamsogelea pale alikokuwa ameanguka. Jamani, wewe kimbia, wewe kimbia, mimi niache nipambane nalo, wewe kimbia. Kimbia Virgin kwenye boti. Kijana Virgin alikimbia kuingia kwenye mto. Mbio mbio kuelekea lilikokuwa boti. Major Murphy amebakia moja kwa moja pambana na robot. Nikimbilia msituni. Nikimbia msituni huko ndiko nakoweza kupona. Kati Major Murphy anatimua mbio msituni. Robot bado liko nyuma linamfuata.
Please, Murphy.
Nakufa mwenzio. Sasa nikufanyeje? Nikufanyeje? Uwanja wa kivita sasa hivi unawaka moto. Unawaka moto Martin Wodring, nikufanyeje sasa? Rafiki yangu Murphy. Labda unibebe. Kubebe nikupitishe wapi? Wakati analiangalia kwa mbali, alikumbuka kisa kilichotokea nyuma wakati yeye na Martin Wodring ambaye ndiye alikuwa robot wakiwa katika uwanja wa kivita. Wakati huo anawaza na robot ilikuwa linamsogelea pale kwenye maporomoko ya maji.
Receive. Receive.
Moja kwa moja kwenye mto na kutoka tu pale lilipokuwa, alipobonyeza remote likalipukilia mbali.
Reb Brown aliyecheza kama Major Murphy Black aliweza kukutana moja kwa moja na Virgin, ambako aliweza kuungana moja kwa moja baada ya kuhakikisha kwamba robot ilikuwa limeangamizwa katika misitu hiyo ndani ya San Pedro. Picha yetu ya Robo hapo ndipo inapofikia mwisho. Screen. Usikose kufika kwa bada Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria, ya dini ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Ruhusa moja kwa moja na Jumakane. Bada Amazon peke yake katika mji wa Tabora, anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na Mkandara Rufufu. Unaweza kupata DVD, VCD na CD. Kina kati wote mnakaribishwa muweze kupata mikanda iliyotafsiriwa katika lugha ya Kiswahili.